Safari ya mwenge wa Olimpiki umeondoka kule Ugiriki na kuchukua kasi muhimu ya kuelekea katika jiji andalizi kule London. David Beckham alikuwa miongoni mwa watu mashuhuri waliopokea mwenge huo ambao kwa sasa uko njiani kuelekea nchini Uingereza. Hapa nchini Kenya, Wakenya wanne Assumpta Wangura, Cecilia Mwangi, mkurugenzi wa Nakumatt Atul Shah pamoja na Evans Wadongo wataungana na Mwethiopia Mensur Abubakar kubeba mwenge huo kule nchini Uingereza.
Kupewa hii nafasi inaonyesha community ama globally wameaccept watu walio na virusi na kuonyesha hata sisi tunaweza kuchangia katika mafanikio ya jamii, na tumechangia, tumekuwa tukichangia.
Serikali ya Kenya imesema kwamba Wakenya watakuwa kiungo muhimu katika maandalizi, huku serikali ya Uingereza ikisema kwamba iko tayari kuwakaribisha wageni nchini kwao.
Many of the 200,000 or so Kenyans living in the UK will also be supporting the Kenyan teams and waving the Kenyan flag.
Indeed, our youths were to simply emulate the illustrious examples of even just one of the five nominees, our world will become a better place to live.
Mwenge huo unatazamiwa kuanza rasmi ziara ya miji zaidi ya 1,000 kote nchini Uingereza kuanzia hapo kesho, ambapo zaidi ya watu 8,000 wataubeba mwenge huo katika siku 70 zijazo.